Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mkono wako wenye rehema ambao unatenda kazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na imekupendeza tena kutupa siku nyingine nzuri ya Jumatatu ya leo ili tukazitangaze fadhili zako e Bwana, lakini pia tukaujenga ufalme wako tena katika siku hii ya leo. Tunajisikia neema na fahari kushiriki siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii kwenda kujenga ufalme wako Baba na kuzitangaza fadhili zako na matendo yako makuu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu mwema na mwaminifu kwa sababu ya rehema zako na neema zako ambazo ziko juu yetu. Tunakushukuru kwa nguvu zako ambazo zimetulinda na kutujalia neema ya wiki hii tena mpya, ili Baba tukaweze kutangaza fadhili zako katika jina la Yesu. Tusamehe tulivyowaza mawazo mabaya vitandani mwetu, na tunaomba tutakase kwa damu yako mwana-kondoo katika roho, nafsi na miili yetu katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, kwanza kabisa ninapenda kumtukuza Mungu kutujalia neema ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo, na wiki hii ni wiki ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa kwanza, na utakuwa ni mwanzo pia wa mwezi wa pili. Na nikukaribishe Jumatano kesho kutwa tukawe na maombi maalumu ya shukurani mbele za Bwana kwa mkono wake wa neema ambao umetembea nasi katika mwezi wa kwanza, mwezi wa limbuko wa mwaka huu 2024. Ninakualika mahali popote ulipo, unaweza ukashirikiana nasi na tutaleta mwongozo kwenye madhabahu hii. Siku hiyo alfajiri tutaleta mwongozo ili tuweze kutembea pamoja kwa utukufu wa Mungu na kwa neema ya Mungu. Nikukaribishe kwa ajili ya maombi hayo mazuri kabisa na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwitikio wa watu ambao wamekuwa wakiguswa na hiki ambacho tumekuwa tukijifunza jinsi ya kufanya uinjilisti. Wanatamani na wenyewe wakamzalie Mungu matunda. Kama nilivyoweka msingi, tamani mwaka huu usababishe mtu mmoja kuokolewa. Tamani mwaka huu mtu mmoja aje kwa Yesu kwa sababu yako, mtu mmoja aje kwa Yesu. Kuna wimbo mmoja huwa tunaimba kwenye sehemu ya nyimbo zetu ambazo huwa tunaimba, sema utasimamaje mbele za Mungu bila hata na tunda moja? Hebu jitahidi mwaka huu usiishe bila kumshuhudia mtu na kumfundisha awe mwanafunzi wa Yesu Kristo katika mwaka. Utakuwa umeweka milestone nzuri na ukumbusho mbele za Bwana. Na kwa sababu hiyo nina vionjo ambavyo ninataka nikusaidie, vidokezo ambavyo unaweza ukavitumia ili kuleta roho kwa Kristo. Acha nikupitishe kwenye vidokezo hivi uweze kuona namna ambavyo unaweza ukaleta watu kwa Kristo. Hivi ni vionjo ambavyo vinaweza vikakusaidia kuleta watu kwa Kristo. Nikukumbushe kwamba ni agizo la msingi ambalo Bwana Yesu anatuagiza kwa habari ya kufanya kazi hii ya kuleta roho kwa Kristo. Yeye mwenyewe anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huo ndio msingi wake. Na kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 20, ana mwandishi mwinjilisti Marko anasimulia kile ambacho Yesu alikiagiza. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, yani wale mitume 11. Ukikumbuka yule mmoja Yuda alikuwa ameshaenda kujitundika kule kwa sababu alimsaliti mwana kondoo wa Mungu asiyekuwa na hatia. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Mpendwa mwana Mungu, huu ni wito ambao Kristo anatupa, twende tukahubiri Injili, tukawaambie watu kazi ya msalaba, tukawaambie watu Yesu anasamehe uovu, makosa na dhambi, tukawaambie watu ya kwamba wasiendelee kwenda kukaa kwenye giza, bali warudi kwenye nuru ya Kristo. Wasiendelee kuangamia jehanamu, lakini waje kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo mimi na wewe tumepewa tunaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo kuna vidokezo kadhaa nitakufundisha, tutajifunza pamoja. Tutajifunza pamoja vidokezo hivi ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kidokezo cha kwanza, omba kwa ajili ya wale unaotaka kuwaleta. Nadhani hili ni jambo la msingi sana kwa ajili ya mleta nafsi za watu kwa Kristo ambaye anatamani kuwafikia watu. Kuna mtu anatamani kuona ndugu zake wanarudi kwa Yesu. Omba kwa ajili ya ndugu zako hao. Kuna mtu anatamani kuona familia yake, watu wa nyumbani mwake wanarudi kwa Yesu. Omba kwa ajili yao. Kuna mtu anatamani wafanyakazi wenzio warudi kwa Yesu. Omba kwa ajili ya wafanyakazi wenzio. Mara ngapi unaomba kwa ajili ya wafanyakazi wenzio ndugu? Kuna mtu anataka watu wanakijiji wenzie warudi kwa Yesu. Mara ngapi umewaombea wanakijiji wenzako? Mara ngapi umeombea watu wa mtaani kwako? Mara ngapi umeliombea taifa lako? Mara ngapi umewaombea wafanyabiashara wenzio? Mara ngapi umewaombea wafugaji wenzio? Mara ngapi umewaombea wakulima wenzio? Wale ambao unatamani waweze kuokolewa na Bwana Yesu, anza kuomba. Maombezi ni njia ambayo hutangulia kuleta roho kwa Kristo kabisa. Mimi nimesema mara zote, maombi ni jiko. Maombi ni jiko la kupika chakula chochote cha kiroho. Maombi ni jiko la kupika huduma yoyote ya kiroho. Maombi ni jiko la kusababisha uamsho. Maombi ni jiko la kupika ili kusababisha watu waokolewe. Hakuna kanisa ambalo linaweza kustawi bila maombi. Na unisikie mtoto wa Mungu unayenisikiliza, na itapendeza wewe kama ni mtumishi wa Mungu ukisikia. Kuna ombwe kubwa kwenye nyakati zetu za siku za mwisho, kwenye kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho leo, ambalo unaweza ukaliona kwenye makanisa yetu. Unaona ile nguvu ya maombi inataka kuwa inapungua kwa sababu ya mambo fulani fulani kwenye makanisa yetu. Nimekuwa nikimwomba Mungu kwamba aachilie uamsho mkuu kwenye maisha yetu, kwenye makanisa yetu, kwenye miji yetu. Nimekuwa nikimwomba Mungu. Wakati mwingine nimeenda mbali kidogo. Nimekuwa nikimwambia Mungu, ninatamani tulipo tuweze kuona kwamba kinakuwa ni kituo kikubwa cha uamsho katika mazingira yetu. Hebu tamani hilo mtumishi wa Mungu. Tamani hilo mpendwa wangu unayenisikiliza. Tamani kanisani kwenu kiwe kituo kikubwa cha uamsho wa maombi katika mazingira mnayoyaishi. Makanisa yasiyokuwa na maombi hayawezi kustawi. Makanisa yasiyokuwa na maombi hayawezi kupiga hatua. Tunatamani tuone watu wanaendelea kumlilia Mungu mchana na usiku kwenye mazingira yetu, kwenye makanisa yetu. Tunatamani tuone neema hii. Tunatamani tuone neema hii ikitembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwenye mazingira yetu, mpendwa wangu. Tunatamani sana tuone hili. Tunatamani tuone watu wakiomba, watu wakimlingana Bwana. Tunatamani tuone watu wakimlingana Bwana. Utafikiri vichaa fulani. Nabii Yoeli, Mungu anazungumza kwa kinywa cha Nabii Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari wa 15, anasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, Litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya madhabahu na patakatifu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani wasema kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tunahitaji kukusanya makusanyiko ya watu waombaji kwenye makanisa yetu kwenye nyakati hizi za siku za mwisho. Hebu tukusanye watu waje wamwombe Bwana, tukusanye watu. Anasema takaseni, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee waje wamwombe Bwana, waje madhabahuni wamlilie Mungu, waje mbele za Mungu wamwambie Bwana mambo yao, waje wamlilie Mungu. Na unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, hawezi akatuacha bure. Lazima nguvu ya Mungu itashuka na kutuhudumia na kutusaidia kuachilia uamsho kwenye mazingira yetu kwa namna ya kipekee kabisa. Hakuna kanisa linaweza likastawi bila maombi. Kanisa haliwezi kustawi bila maombi, mpendwa. Mtumishi wa Mungu, inawezekana mara kadhaa tumefanya mistakes, tumefanya makosa, kupuuza maombi, kulegea kwenye maombi, kuwa wavivu kwenye maombi. Ninakuombea katika jina la Yesu, roho ya uamsho wa maombi iwe juu yako katika jina la Yesu. Inuka tena kwa upya, inuka tena kwa upya kwa ajili ya maombi. Maombi ni ya msingi sana kwenye kanisa. Hakuna Mkristo anayeweza kukua bila maombi. Hawezi, huwezi ukakua ndugu. Hakuna huduma yoyote inaweza kukua bila maombi. Waimbaji mnisikilize. Mungu anaweza akawapa neema ya karama ya kuimba vizuri sana, na wimbo wa kwanza unaweza ukakutoa kweli kweli, ukaona unapokelewa vizuri kwenye jamii. Lakini mpendwa wangu, mara nyingi sana waimbaji nimewaona wamelegea kwa sababu ya kukosa maombi. Wameshindwa kuibeba huduma yao, wameshindwa kuibeba huduma yao kwenye maombi, wameshindwa kumlingana Bwana, wameshindwa kabisa kabisa kabisa. Na hivyo unaona hata kama alianza kwa kuhiti, unaona baadaye unakuta kwamba ile huduma inaweza kupoa, inafifia, inafifia, moto unafifia, moto unafifia, mwisho kabisa moto unazimika. Ni ombi langu Jumatatu ya leo, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aachilie neema ya uamsho tena kwa upya ndani yako katika jina la Yesu. Mungu aachilie neema ya uamsho mkubwa ndani yako ili uweze kukua kiroho. Mimi huwa ninapenda kujiombea ombi hili, huwa ninapenda kuomba, na wewe unaweza ukalibeba. Ninapenda kuomba Mungu aachilie uamsho juu yangu binafsi, na kuna maeneo huwa ninapenda kumwomba Mungu aachilie uamsho. Nitakusimulia mojawapo. Huwa ninapenda kumwambia Mungu aachilie uamsho wa maombi, lakini huwa ninapenda kumwomba Mungu aachilie uamsho wa Injili, yani wa uinjilisti ndani yangu. Huwa ninapenda kumwambia Mungu aachilie uamsho wa nguvu ya Mungu juu yangu. Huwa ninapenda kumwambia Mungu aachilie uamsho nisikaukiwe na nguvu ya kutamani kumkaribia Bwana. Ninatamani sana ya kwamba ndani yangu kuwe kuna waka moto kila wakati, nguvu hiyo isipungue. Yaani huwa ninapenda kumwambia Mungu moto ambao ameuwasha ndani yangu sitamani uzimike, sitamani ufifie. Kwa hiyo haya ni maeneo machache kati ya mengi ambayo huwa ninapenda kuyaombea kwa ajili ya uamsho. Na wewe unaweza ukabeba na kuamua kuyacustomize katika namna ambavyo unatamani kuona uamsho ndani yako ukishamiri, uamsho ukitembea ndani yako. Unaweza ukalibeba jambo hili katika jina la Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, nikwambie jambo hili. Kanuni ya uzima huwa inadai kuzaa. Kwenye Isaya sura ya 66 mstari ule wa 8, Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya. Anasema, maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Nataka nikupe kanuni hii ya uzima wa milele. Nataka nikupe kanuni hii, mpendwa mwana wa Mungu. Kanuni ya kimbingu inadai kuzaa. Na ndio maana tumebeba pia ono hili kwamba tuhakikishe mwaka huu tunamzalia Mungu matunda, angalau tunda moja. Yesu aliombea na aliona utungu kwa ajili yetu sisi wanadamu. Anasema kwenye kile kitabu cha Isaya 53 mstari wa 12, Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji. Unaweza ukaona jambo hili. Sijajua mara ngapi huwa tunapenda kuwaombea watu. Tunawajua hawa ni wenye dhambi. Mara ngapi huwa tunaweza kuwabeba kwenye maombi? Moja ya badiliko ambalo Mungu aliweza kuweka kwenye huduma ni pale nilipoweza kubeba mzigo mzito kuomba kwa ajili ya watu ambao Mungu amenipa wakae chini yangu, wale watu ambao Mungu amenipa kama washirika. Nilipoubeba mzigo wa kuwaombea kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha kipimo cha kimungu, ndipo nilipoanza kuona utofauti mkubwa katika huduma. Ndipo nilipoanza kuona Mungu akinisemesha kwa ajili ya matatizo ya watu. Pale nilipowabeba kwenye maombi ya kutosha, ndipo nilipoanza kumwona Mungu akinisemesha, ndipo nilipoanza kumwona Mungu akinionyesha, ndipo nilipoanza kumwona Mungu akinisaidia kujua mengi juu ya mtumishi wa Mungu. Usipoomba kwa ajili ya kondoo ambao Bwana amekupa, Mungu hana sababu hata ya kukuonyesha vitu vyao, maana haoni kama unaweza ukawasaidia. Kwa hiyo Yesu aliomba kwa ajili ya wakosaji. Mara ngapi tumeomba kwa ajili ya wakosaji? Mara ngapi tumebeba wakosaji na kuwaweka kwenye magoti katika maombi yetu, kumwambia Bwana wakumbuke watu hawa, waokoe watu hawa. Unajua si ajabu kuna watu hawaokoki kwa sababu hatuwaombei, lakini ndani ya moyo wa Kristo yeye anapenda kuokoa watu wote, anatamani kuokoa watu wote, ulimwengu wote. Ndani ya moyo wake anatamani kufanya hivyo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 inasema hivyo kwamba ndani ya moyo wa Kristo anatamani kuona watu wote wakiokolewa. Mpendwa mwana wa Mungu, Kristo Yesu aliomba kwa ajili ya wakosaji. Unaanza kumjali mtu kiroho unapoanza kuomba kwa ajili yake. Nimekueleza mpendwa mwana wa Mungu, moja ya jambo ambalo Bwana alianza kuleta badiliko ndani yangu kwenye huduma ya kanisa ni pale nilipoanza kuomba kwa ajili ya watu ambao Mungu alinipa, pale nilipoanza kuomba kwa ajili ya huduma ambao Bwana alinipa. Unajua, unapoibeba huduma kwa maombi ya kumaanisha, ndipo unapoona Mungu akifungua mlango kwa ajili yako, kwa ajili ya huduma. Unajua, hautapiga hatua nzuri kwenye huduma kama wewe mwenyewe hujachukua initiative ya kutosha kuomba kwa ajili ya huduma. Huduma haiwezi kupiga hatua nzuri kama wewe mwenyewe hujaweza kuibeba kwenye maombi ya kutosha. Unaweza ukawa unalalamika kwa habari ya kukua kwa huduma yako, lakini wewe mwenyewe Mungu akikuangalia anaiona huduma yako haimo ndani ya moyo wako, hujaibeba vya kutosha, hujajidhabihu kwa ajili ya huduma yako, hujaibeba. Ndugu sikiliza, tunatamani kuona tunaomba mpaka tunaona vitu tunavyoviombea vinakaa ndani ya mioyo, vinaumbika ndani ya mioyo yetu. Wafilipi 1:4 Biblia inasema, inamsimulia Paulo alivyokuwa anaomba kwa ajili ya watakatifu wa Filipi. Anasema siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha. Yaani Paulo siku zote hakuacha kuomba. Wakati fulani Mungu alipokuwa ananifundisha kwenye huduma, moja ya jambo ambalo alianza kunifundisha ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya huduma. Lakini jinsi nilivyoendelea kusonga mbele, ndivyo nilivyoona Roho Mtakatifu alivyoanza kunifundisha kwa namna ya kipekee sana kuhakikisha ninabeba mzigo wa kuombea watu ambao Bwana amenipa nitembee pamoja nao usiku na mchana. Akaweka mzigo huu ndani yao, na mzigo huu sijawahi kutua. Haijalishi ya kwamba hao watu ambao ninawaombea ni watu ambao ninawasimamia kanisani kwangu, ninawasimamia chini ya makanisa mbalimbali ambayo Mungu amenipa tuyasimamie, ninayasimamia labda kwenye madhabahu mbalimbali, kwenye redio, kwenye mitandao. Mungu akanipa neema ya mzigo huu kuomba kwa ajili ya watu hao, na Mungu amekuwa akitusaidia kupiga hatua katika kuitenda kazi yake. Kwa kanisa la Kolosai, anasema Paulo kwenye Wakolosai 1 mstari wa 3, anasema siku zote tukiwaombea watumishi wa Mungu, tutakapobeba mzigo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watakatifu, tutegemee kuona mabadiliko makubwa sana ndani ya watakatifu, Mungu akiwainua, Mungu akileta badiliko, Mungu akileta badiliko, Mungu ataleta badiliko. Katika jina la Yesu ninakuombea neema ya mzigo wa maombi kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya familia yako, Kwa ajili ya kama ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa watu kukaa chini yao, ninakuombea Mungu akupe mzigo. Lakini hata kama tuko chini yao, inawezekana tuko kanisani, tuna washirika wenzetu, ninakuombea mzigo. Mungu aweke mzigo kwa ajili ya wewe kuombea watakatifu katika kanisa. Mungu aweke mzigo huu ndani yako, kwa sababu utaanza kuona vitu vya tofauti. Kwa hiyo kama tunataka tuwalete watu kwa Yesu, omba kwa ajili ya wale unaotaka kuwaleta kwa Yesu. Waombee, waombee, na ninakueleza utakapoanza kuwaombea, kuna vitu Mungu ataanza kukusemesha kwa ajili yao. Kuna vitu Mungu ataanza kukusemesha kwa ajili yao, na utashangaa sana jinsi ambavyo Bwana ataanza kukutengeneza, ataanza kukutengeneza, ataanza hata kukupa taarifa kadha wa kadha za kwa ajili ya wale watu, ili uweze kujua namna nzuri ya kuweza kuwasaidia, na utaona jinsi ambavyo Bwana ataweza kutu. Kwa hiyo hiki ni kidokezo cha kwanza. Omba kwa ajili ya wale unaotaka kuwaleta kwa Kristo, na Mungu atakusaidia jinsi ya kuweza kuwahudumia. Kwa kweli, hebu tubebe jambo hili. Tubebe jambo hili. Yamkini tunataka marafiki zetu waje kwa Yesu. Anza kuwabeba kwenye maombi. Wakati mwingine mtaje mtu kwa jina lake. Mwambie Mungu kwa jina lake, ninamwombea fulani, ninamwombea fulani, ninamwombea fulani kwa jina lake. Ninapendaga kuomba kwa kuwataja watu majina yao. Ukiingia kwenye library yangu, kwenye nyumba yangu, utakuta nimebandika majina kwenye ukuta. Kwa sababu ninapokuwa ninaomba kwenye chumba hicho, ninapenda kuangalia kwenye ukuta huo na kuona fulani fulani fulani, ili niweze kumwombea. Ndio tunaweza tukafanya hivi. Kwa hiyo unataka rafiki zako waokoke, omba kwa ajili yao. Unataka kaka zako, dada zako, wazazi wako, watoto wako waokoke, waombee. Anza kuwaombea sasa kwa kuwataja kwa majina yao. Unatamani watu mtaani kwako waokoke, waombee ndugu yangu, waombee katika jina la Yesu. Mwambie Mungu ahusike nao, mwambie Mungu azungumze mioyo yao, azungumze na mioyo yao. Kwenye mahali ambapo ninatumika, ambapo tumejenga kanisa letu, huwa ninapenda kuomba kwa ajili ya mji ule. Ninapenda kuombea. Of course ni agizo la Mungu, ni agizo la Mungu. Mungu anatuagiza kwa kinywa cha nabii Yeremia. Anatuagiza kuombea mji. Anatuagiza tuombee mji kwa Bwana. Anasema kwenye ile Yeremia sura ile ya 29, sura ile ya 29 mstari ule, sura ya 29 mstari ule wa 7, anasema kianza, okay, anasema kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Unaona, Mungu anaagiza tuiombee miji ambayo ametuweka tuwemo. Tunapaswa kuiombea. Mungu amekupa neema ya kuwa kwenye mkoa wa Lindi, uombee mkoa wa Lindi. Mungu amekupa neema kukaa kwenye mkoa wa Mtwara, uombee mkoa wa Mtwara. Mungu amekupa neema kukaa kwenye nchi ya Tanzania, iombee Tanzania. Mungu amekupa neema kukaa nchi ya Amerika, iombee Amerika. Mungu amekupa neema kukaa UK, iombee UK. Iombee, na utaanza kuona Mungu akiachilia mabadiliko katikati ya watu. Kwa hiyo huwa tuna desturi kwenye kanisa letu, tunapenda kuombea mji ule ambao tumejenga kanisa letu. Tunamwambia Mungu, okoa watu wa mji huu, waokoe, wakomboe, watoe kwenye ibada za sanamu, watoe kwenye zinaa, watoe kwenye ulevi, watoe kwenye kuabudu miungu mingine. Tunamwambia Mungu, tunaomba kwa ajili ya mji ule, na kwa kweli hatujawahi kuchoka kuomba kwa ajili ya mji ule, na tunamuona Mungu akileta mabadiliko. Kuna mazingira ndugu, unaweza ukakuta mazingira yamejawa na roho ya umasikini, lakini kwa sababu ya maombi ya kanisa baraka zikaanza kumiminika, kwa sababu kanisa linatembea na baraka, na wewe unajua Mungu alipo ni baraka. Nimepata kusema mara kadhaa, kuna watu kwenye vijiji wanaweza wakawa wanayapushi makanisa, hawataki makanisa yaanzishwe, lakini kanisa ni baraka ndugu. Mahali popote kanisa la Kristo la kweli lilipo ni baraka, huwa kuna baraka. Sikiliza ndugu, kanisa likikaa mahali, si litaomba ulinzi wa kimbingu kwa ajili ya mazingira hayo. Ni baraka, watu watakuwa salama, watu hawatakuwa na kabwa na wachawi usiku, hawatakuwa na kabwa na majini, hawatakuwa na kabwa na majinamizi, watakuwa salama kwa sababu kanisa linaomba mchana na usiku kwa ajili ya usalama wa mazingira. Kwa hiyo omba kwa ajili ya mazingira ambayo Mungu amekupa neema ya kuwepo. Omba, waombee wale ambao unawataka waje kwa Yesu. Na mimi ninatamani niombe na mtu mmoja ambaye hajaokoka. Jumatatu leo ninataka niombe na mtu ambaye hajaokoka. Wewe ambaye hujaokoka na unatamani kuokoka siku ya leo, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Bwana. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitakasa siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Kwanza, hongera, umefanya uamuzi mzuri wa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umefanya uamuzi mzuri. Sasa ninakutaka utafute kanisa lililo karibu na wewe ambalo utakuwa unaabudu, watu wanakusanyika mahali hapo na kuomba. Tafuta kanisa la namna hiyo, jiunge nao uweze kumtumikia Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umemsamehe uovu, makosa na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Mbinguni wako na furaha kubwa sana kwa ajili ya mtu mmoja anapookoka. Na mimi ninaiona furaha ya mbingu zako tena siku nzuri ya Jumatatu ya leo kwa sababu ya wokovu wa mtoto wako huyu Bwana. Ninamuinua mikononi mwako Mfalme, ninaomba ukamtie nguvu Bwana, mjaze na Roho Mtakatifu, mpe neema ya karama za rohoni, mpe moyo mkuu kukutumikia Bwana, mpe neema kusonga mbele kukutumikia Jehova, akaweze kukutumikia, aweze kukuzalia matunda katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea ya kwamba kadumu katika wokovu. Baba, ninamwombea ya kwamba Roho Mtakatifu kaendelee kukaa juu yake. Baba, ninamwombea neema ya eneo zuri la kuabudu. Baba, ninamwombea nguvu yako ikawe juu yake. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya mgonjwa katika jina la Yesu. Kila mgonjwa anayenisikiliza siku nzuri ya leo, ninaponya udhaifu, ninaponya kila ugonjwa ndani yake, ninafunga roho ya ugonjwa ndani yake, ninafunga na kuiamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi ninamfunika mtoto wako kwa damu yako mwana-kondoo. Asante kwa ajili ya Jumatatu ya leo Baba, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba, tunakushukuru wewe umekuwa mwema katikati yetu na wala hatuna kitu cha kuweza kukurudishia, lakini utukuzwe wewe Mungu unaweza kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko yale tunayokuomba kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na wabariki watoto wako hawa tunapenda kutumikia katika wiki hii katika jina la Yesu. Ninawabariki watoto wako kwa damu yako mwana-kondoo. Wema wako na fadhili zako visiwapungukie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii mpya. Mimi ninaitwa mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shilingi 0758 24
Mtakatifu